Nimtume nani? Unitume mimi, nitume Bwana. Nimtume nani? Unitume.
Na mpendwa msikilizaji wa Huruma FM na Huruma Online TV, tunakualika ama nakualika kwa mara nyingine katika wasaa mwingine, ambapo leo hii katika studio zetu za Huruma Media tumetembelewa na mgeni ambaye atufahamisha yeye ni nani na jina lake ni nani. Mimi sipendi kulitaja, lakini wana la kwao jambo. Ni jambo gani yeye atazungumza, ambaye amekuandalia basi kipindi hiki kifupi maalum, si mwingine ni mimi Azalia Lucas Mwimbe, nakwambia karibu.
Ndimi mtumishi wa Bwana, nitendewe kama ulivyonena. Mimi niliyokuja hapa kwenye studio za Radio Huruma jimbo la Tanga ni Bwana Conrad Joseph Kambona, ni mwenyekiti mstaafu wa Utume wa Wanaume Katoliki Taifa, ni mwenyekiti mstaafu wa Utume wa Wanaume Katoliki jimbo la Tanga, na kwa sasa ni mwenyekiti wa Utume wa Wanaume Katoliki Tanzania parokia ya Mtakatifu Petro kule Pongwe. Nimeteuliwa na kutumwa na uongozi wa kamati tendaji ya utume huu jimbo kwa ajili ya kuja kutoa taarifa nzuri, taarifa ya jambo letu ambalo sasa limekamilika. Jambo lenyewe ni kwamba mnamo Jumapili ya 6 ya Pasaka ya tarehe 5 mwezi wa 5 2024 mwaka huu, basi kutakuwa na kusanyiko la kijimbo la wanautume wote Katoliki kwa ajili ya kushiriki ibada ya misa takatifu, ibada ya kusifu, ibada ya kushukuru na ibada ya kuomba pamoja na Baba Askofu wetu wa Jimbo Katoliki la Tanga. Tunafanya hivyo kwa madhumuni ya kama vile walivyozoea wengine kumpongeza, maana hatujawahi kufanya hivyo tangu asimikwe na kuchukua kiti hiki cha uongozi wa uaskofu wa jimbo letu la Tanga. Kwa hiyo basi maandalizi ambayo inazungumziwa kwamba yamekamilika ni kama haya yafuatayo. Kutakuwa na misa takatifu. Kwa na misa takatifu ambayo itaanza saa 2 asubuhi kanisa kuu Chumbageni. Na baada ya ratiba zote za kiliturujia zitakapokamilika, baada ya misa huko kanisani, basi kutakuwa na wasaa, kutakuwa na fursa ya wanautume kukaa na Baba Askofu kwa ajili ya kutafakari mustakabali wa maendeleo ya jimbo letu la Tanga. Kama ambavyo wote tunatakiwa kujua kwamba Baba Askofu ndio alama yetu hai ya umoja wetu wa kanisa Katoliki ya jimbo letu la Tanga. Kwa hiyo mwaliko huu tunautoa kwa waumini wote kwa ujumla, maana ni siku ya Dominika, ni siku ya watu wote, lakini kwa namna ya pekee tunaalikana na kualika wanaume wote Katoliki jimbo la Tanga kwa ajili ya kushiriki tukio hilo la misa takatifu, na watakaopata nafasi basi kushiriki hata katika ile tafakari ambayo wanautume tutaifanya tukiwa na Baba Askofu wetu. Katika kwa ajili ya kushiriki katika hiyo tafakari, basi yule ambaye atakuwa tayari itabidi kuchangia kiasi cha shilingi 20,000 kwa ajili tutakapokaa basi tusikae tukakosa hata maji ya kunywa na Baba Askofu wetu. Vile vile basi tutakapokuja tujiandae kwa ajili ya kumtakia matashi mema, ni kwa ajili ya kumtia moyo kwa kazi zake ambazo amezipokea na kutaka kuzifanya. Kwa hiyo tunapokuja katika tukio hilo la misa takatifu, tujiandae vile vile na kutoa matashi mema kidogo kwa ajili ya kusaidia kumwezesha katika kazi zake.
Nafasi ya kukaa na Baba Askofu imetafutwa na kupatikana kama tulivyosema, kwa ajili ya kumpongeza, lakini zaidi sana kwa ajili ya kumtia moyo. Naye atapata nafasi ya kuongea na wanaume na wanautume Katoliki katika jimbo letu la Tanga moja kwa moja. Wengine wanapenda kusema ataongea na wanautume mubashara. Kwa hiyo basi tuhimizane na kutiana moyo, tuje kwa wingi ili Baba Askofu anapotaka kuzungumza basi aweze kuzungumza na sisi wanaume katika wingi wetu. Basi nimalizie tu kwa kusisitiza na kutoa hamasa kwamba tujitokeze kwa wingi, kwa wingi kabisa, kwa ajili ya kutumia vizuri fursa hii ambayo imepatikana. Tumsifu Yesu Kristu. Umoja daima. Wanaume Katoliki, nguzo imara ya hekalu la Mungu. Asanteni.